Kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Yo, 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 inakuaje, inakuaje, inakuaje mwanangu wa dhahabu, mshikaji wangu wa dhahabu ambao umeniaminia na umeiaminia sauti hii kwamba ndio sauti pekee inayokupa kali zote za entertainment, yani mjini, yani Bongo Land na hata nje ya Bongo. Unajua mimi waga nafurahi sana pale napokuwa na uhakika kwamba tayari mkononi nazo zile kali zote za entertainment kwa sababu ya mshikaji wangu au mwanangu wa dhahabu. Naheshimu sana kwa wewe ambao unapoteza muda wako, unatumia muda wako, unatumia bando lako, unatumia simu yako na chaja yake kuingia kwenye YouTube channel ya Global TV, una subscribe, una like, una comment, unaangalia kali, unafurahi kusikia sauti ya mshikaji wako wa dhahabu, mwanao wa dhahabu. Lazima nikuwekee zile kali zote za entertainment kwa kufanya wewe ufurahi. Ili ufurahi mimi nifanyaje? Lazima nikuwekee kali. So lazima nitafute kali ufurahi. Ukifurahi hata mimi pia nakuwa na enjoy. So unajua ahadi yangu mimi kila siku waga ni kukutafutia zile kali zote za entertainment. So kuanzia asubuhi waga nahangaika mimi na time yangu, nacheza na time yangu, najua muda gani mwekee mwanangu wa dhahabu zile kali zote za entertainment ya enjoy. So nikawa nimetoka mimi nyuma yangu nikiwepo na mshikaji wangu my super director Amani Madebe, team kutoka Global TV, tukawa tumedondoka mjengoni WCB kukutana na Diamond Platinumz. So na leo kwenye kali za entertainment naye Chibu Dangote Diamond Platinumz. Diamond alikuwa amepata time yake kubwa, nikaamua kufanya interview kama ya dakika 30. So hichi ni kipande kidogo nachokuahidi kwamba Diamond ameongea vitu vingi, nimefanya interview kali sana, exclusive wa vitu vingi, amefunguka vitu vingi ambavyo wewe huvijui. So kama ni shabiki ya Diamond, kama unapenda muziki mzuri kutoka kwa Diamond Platinumz, so kipande cha kwanza kitakuwa ni Diamond Platinumz akiongelea kuhusiana na website yake mpya ya wasafi.com. Hii ni website mpya kabisa ya Diamond Platinumz, kaianzisha kutokea WCB. Diamond amejua thamani ya wasanii wenzake na ametambua thamani ya muziki wa Tanzania. So alichokifanya ni kuanzisha website kali kama hii, kwamba sio kwa sababu ya WCB tu peke yake, no, hii website ni kwa sababu ya wasanii wote, awe Mtanzania awe hata sio Mtanzania, lakini cha msingi hii ni website ambayo itakuwa inauza muziki na utakuwa unaona mapato yako yote jinsi muziki wako ulivyouzika. So Diamond akaona sio kesi, ngoja nitengeneze website kama hii, na ametengeneza website. Nataka nimuulize vitu vichache tu. Yo Diamond, nakwaje bro? How uko poa? Thank you for your time, my man. Hii wasafi.com kwa yule mtu ambaye hajui ni nini.
Wasafi.com ni platform ambayo ni website au mtandao ambao unaweza kuwa unanunua kazi za wasanii, kupata kazi za wasanii, ambao pia nafikiri mpaka Jumatatu tutakuwa tushatambulisha na application yake ambayo mtu anaweza kuidownload akawa anapata nyimbo za kazi za wasanii kiurahisi zaidi, kwa sababu kumekuwa kuna tatizo la watu kupata kazi za wasanii kiurahisi zaidi. Yaani unaweza kuwa unataka nyimbo ya zamani labda kanaenda kamwambia Mbagala kwangu, lakini huwezi kuipata yenye quality au kuipata pia ni tabu. Mbali na hivyo pia kumekuwa kuna njia ngumu sana za kupata kazi za wasanii, nafikiri ndio sababu ya kuanzisha hiyo. Lakini mbali na hivyo pia wasanii tumekuwa tukitoa kazi kwa muda mrefu, wasanii wanaimba maskini Mungu, wanasikika, wanavumika, wanakuwa wanavuma sana, alafu mwisho wa siku hawapati hata riziki hata kidogo. Shauri tunategemea paka kwenye matamasha, paka kwenye nini. So tukasema kwa nini tusiunde kitu ambacho watu wanaweza kutoka tunatoa nyimbo, watu wanachangia walau shilingi 300 kwa nyimbo moja, na mashabiki wana moyo mzuri wa kusupport. So mtu akawa kidogo nyimbo kwa shilingi 300 anakuwa anamchangia msanii. Nafikiri kwa kitu ambacho kwanza kilichukua muda na time, kwa sababu inabidi kwa tufanye research namna ya kuona njia gani itakuwa rahisi kwa watu kununua. Tupate mitandao yote East Africa nzima, mtu aweze kununua kwa Voda Pesa na mitandao yote kwenye mitandao ya huduma zao za kipesa kupitia kwenye simu, kwa sababu si Watanzania wote wako katika huduma za kibenki. Pia kuona watu waliokopo nje wanaweza kununua vipi, kwa sababu kuna watu mashabiki zetu ambao wanatusupport sana wako huko Holland, Europe, nazungumzia America, UK, wanatamani wanunue kazi zetu, lakini maskini Mungu pa kupata aga wanakuwa gawana na uzuri wako radhi kutusupport sisi kama vijana wao, lakini wako wapatage na labda kwenda mitandao kama iTunes, wakiingia mle wapate kazi zetu, kwa sababu sio kila msanii wa Tanzania anaweza kuweka kazi zake iTunes. Wengine wanatamani kuweka nyimbo lakini hawajui wanawezaje kuweka mule, na hata ukiweka sometimes unakuta wasanii wakubwa wa Kimarekani na nchi zingine ndio wanakuwa na nafasi kubwa, kwa nyimbo yako mtu haionekani. Kwa tukasema tuanzishe kitu ambacho kitasaidia kupata kazi zetu kwa kila mtu yote ambaye anapenda muziki wetu, lakini pia kusaidia wasanii, kwa sababu kumekuwa kuna baadhi ya platform ambazo zinaendesha baadhi ya mitandao, lakini hata mauzo wanavyofanya kuwapa wasanii, yani unaona kabisa kama ni mtu akupe, hawafanyi haki. Kwa watu wanakuwa wanauza, mwisho siku wanafaidika wao. Wananchi wetu wanafanya kazi kubwa sana, maskini Mungu, kutafuta riziki na kununua kazi zetu, labda kuchangia, alafu mwisho siku hazitufikiwa lengo, wanakula watu wengine, sisi tunabaki kuambulia matusi Instagram. Na Mwisho wa siku ndio unaona hata wasanii wengine wanafikia katika hatua ya kufanya madawa ya kulevya, ni kwa sababu mtu anaona kashatoa nyimbo nyingi sana, alafu mfuko wake wafanani na kazi alizozifanya, anakuwa anavuma tu sana, alafu show zenyewe unajua tena, so kila wakati unaweza kupata show. Na usawa huu sasa hivi kupata show babu, watumiaji sio wengi, kwa hiyo ina maana mambo yanakuwa ni magumu. So hii ilikuwa ndo wazo kubwa likaja kufanya hivyo.
Hivi Diamond Platinumz, nataka uniambie mshikaji wangu, mwanangu wa dhahabu, hii kitu ulifikiria kwa mara ya kwanza ilikuwa ni lini na muda gani toka umeanza kuitengeneza kwenye kichwa chako mpaka leo imekamilika na watu wanaanza kuitumia?
Well, hii web takriban mwaka mzima tumekuwa tukihangaika nayo kuitengeneza, kuidesign, kutafuta njia mbalimbali za kuona ni namna gani mtu unaweza akawa ananunua kazi kiurahisi na njia zipi sahihi, tunawezaje kufanya network na mitandao yote waweze kununua watu wakiwa Rwanda, kwa sababu inaweza kununua duniani kote, wakiwa Burundi, wakiwa Kenya, kwa njia ambazo wao wamezizoea kila nchi. Tupatabu kidogo kufuatilia, kuweka urahisi wa nafasi ya kila msanii aweze kuona mauzo yake, kwa sababu ndio kitu tunachokitaka. Mtu anaonaje mauzo yake sahihi, thabiti kabisa, kama mtu akanunua nyimbo, jina limetokea pale, namba imetokea, akampata kiasi fulani, inaonyesha ameuza download ngapi ya nyimbo fulani na nyimbo fulani. So ilikuwa tabu mwanzo kupata hiyo kitu, tumehangaikia kwa muda mrefu. Na ukiacha hivyo, Wasafi.com hii tovuti hii ilivyo, tumehusisha pia na wasanii kutoka katika nchi tofauti tofauti, wasanii wote wa Afrika, wasanii wa Nigeria, South Africa, tuko tuna wote, tuna kila siku ziko tutakuwa na zile na nyimbo tofauti tofauti zinaingia, wa Congo, Kenya, Rwanda, Uganda, ambapo wasanii wote wanakuwa katika platform moja. Ina maana msanii hawezi kuweka nyimbo katika platform ambayo yeye haingii, anapoingia anakutana nyimbo za watu wengine, na hapo ndipo sika zetu zinazidi kuvuka nje. Ukiacha hivyo, tumefungua account za kwenye social networks, Wasafi.com kwenye Instagram, Wasafi.com kwenye Facebook na kwenye Twitter, ambapo wasanii wote waliokuwa katika platform wanaifollow ile platform. Kwa ina maana wanapoifollow, ninapopost kazi let's say ya Belle 9, ina maana watu wote wanazidi kuona, na si wasanii wote tunakuwa tunamuona bwana Belle 9 kaachia kazi mpya. Kwa wasanii tunapata kujuana, na pengine labda kwa mtu ambaye alikuwa nijui mimi, hata nijua kupitia hapo, pengine naweza nikatoa kazi yangu, msanii wote akatoa kazi yake, mtu mwingine akaona akaona bana, msanii huyu bwana, mbona ngoma yake kaela, kufanya nao kazi. So network ambayo inatusaidia wasanii wote kuungana kwa pamoja na kuweka industry kiurahisi na kukuza kazi zetu, kwa sababu tumekuwa tuna masoko sasa hivi kama huko Maarabuni, Maoma, mimi na show Muscat, Dubai na wapi, watu wanatamani kununua kazi zetu, lakini hawakuwa na sehemu maalum ya kununulia. So inasaidia pia kukuza sana.
Yo Diamond, wewe umeanzisha Wasafi.com, na tunajua kwamba Bongo ama Tanzania kulikuwa kuna website nyingine nyingi tu ambazo zilikuwa zinahusiana na muziki, zilikuwa zinauza muziki ya Tanzania na muziki ya nje ya Tanzania. So now umeanzisha website. Nataka uongelee kibiashara. Hauhisi kama kutoka kuna beef wewe na watu wengine ambao walikuwa wanafanya hizi biashara toka muda?
Kuna watu walikuwa na platform zao ambazo walikuwa wanakula mamilioni ya wasanii wanawadhulumu. Kwa sisi tukianzisha kitu ambacho wasanii wote wameshikamana, wengine wana hate, wanaona kama au vipi, kwa sisi tupate tena. Kwa hiyo kunakuwa kuna vita vya watu wengi na wengine ambao kila mtu ana nguvu yake tofauti tofauti. So kila mtu anakuwa anakuataki kwa njia tofauti tofauti. Nimwambia hata kuna moja ya kituo cha radio kilikuwa kinamiliki moja tovuti ambayo inaukauza kazi za wasanii na wasanii hawapati riziki. Kwa kuanzisha kwa tovuti wame mind na kuanza kuwa wananiataki kiubaya, lakini mimi sina tatizo kwa sababu nafanya kwa lengo zuri la kusaidia wasanii wote. Na kama nilivyosema, so kuna ma big fish ambao walikuwa pia na tovuti zao ambazo walikuwa wanakula hela za wasanii. Kwa ina maana kinapoanzishwa kwa vita vinakuwa viko mbalimbali, lakini mimi siku zote nakuwa na focus kwa sababu namuomba Mwenyezi Mungu anisimamie na nakuwa katika haki, na Mwenyezi Mungu anasimamia na kuniongoza vyema na vitu vinafanikiwa.
Thank for your time bro, thank for your time mshikaji wangu, mwanangu wa dhahabu Diamond Platinumz. Najua umenipa time yako nzuri, unaweza kufanya kitu kizuri. So na swali lingine pia bro, kwa sababu ya mashabiki zako. Umesema hii website ni kwa sababu ya wasanii wa Tanzania na wasanii wa nje ya Tanzania. Nataka uniambie mpaka sasa hivi ni wasanii wangapi wa Tanzania ambao wameomba kufanya biashara kwenye Wasafi.com na wasanii wa nje ni wangapi mpaka sasa?
Nisiwe mnafiki, kadri muda unavyozidi kwenda kunakuwa kuna wasanii mbalimbali tofauti. Niwashukuru kwanza, niwashukuru sana sana wasanii wenzangu hapa nyumbani nchini Tanzania sana sana sana, kwa sababu wamelipokea kwa moyo mmoja na moyo mzuri wa kuona kabisa kumbe ni kitu ambacho kitatusaidia sana wasanii, ni fursa kwetu sisi. Ina maana wangeweza hata wengine kukunja, kuhate, kuona kama swala atalijua mwenyewe tu, labda kimekaa WCB. Lakini watu wameona ni fursa ambayo kila mtu yuko radhi kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha tunalipigania liweze kufanikiwa, watu waweze kutuchangia, na kesho na kesho kutwa sisi tupate riziki senti mbili tatu za kula dagaa na familia zetu, wazazi wetu. Sisi tuna wazazi, tuna baba na mama, na wengine hatuna elimu, Tunategemea hii muziki ndio tupate senti za kula chakula na wazazi wetu nyumbani. Kwa hiyo nashukuru wasanii wenzangu wameliona hilo na wako bega kwa bega kusupport. Na wasanii wengine wa nje, unajua ina management husika. Mimi ni kama mkurugenzi tu wa kampuni ambayo kampuni inahusika, iko hiyo platform iko chini ya kampuni ambayo mimi ni mkurugenzi, lakini kitengo husika, management husika ndio inajua kuna wasanii ngapi mpaka sasa wamefika. Lakini wasanii wengi tofauti tofauti. Niko hata juzi pia naongea na Techno kuna simu najaribu kuelewesha kwa sababu kuna wasanii wengine inabidi napiga direct. Kwa tunaongea Mendes kwa tunaongea meja yake Wizkid na wasanii tofauti tofauti, karibuni wote tu, mambo yako mazuri na kila mtu ataweza kuona tunapost kazi zao.
Asante sana kwa uongozi wa Diamond Platinumz ambao ni uongozi wa WCB kwa kutupa nafasi ya kufanya kali za entertainment pamoja na Diamond Platinumz. Na maanisha asante yangu kubwa iende kwa my brother Babu Tale, asante yangu kubwa iende kwa my brother Mkubwa Fella, asante yangu kubwa iende kwa my brother Sallam SK. Kesho pia nina kali nyingine kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel ya Global TV Online. Hii ndio sehemu pekee ya kupata zile kali zote za entertainment. Yaani ukizunguka mjini kote ukikosa zile kali zote za entertainment, basi njoo kwenye YouTube channel ya Global TV utakuta nimekuwekea zile kali zote za entertainment, na maanisha exclusive. Asante sana kwa timu yangu. Timu yangu ndio huwa inanifanya mimi naleta vitu vikali kila siku kwa mshikaji wangu wa dhahabu, mwanangu wa dhahabu. Nyuma yangu ukiona vitu kama hivi basi ujue nyuma yangu kuna timu yangu: Amani Sandra Brown, Musa Mateja, Amani Madebe, Edwin Lundege, Hilary Daudi, Kelvin Shayo pamoja na Aziz.